Biblia yako ukiwa wima, tunafungua kitabu cha Luka, Injili ya Yesu Kristo kama alivyoandika Luka 22 39 mpaka 45. Ninaongoza usomi katika jina la Yesu. Luc chapitre 22 verset 39 jusqu'à 45. Inasema hivi ndani ya uwezo wa jina la Yesu.
Amen.
Yesu akatoka kaenda kwenye mlima wa Mizeituni kama ilivyokuwa kawaida yake, nao wanafunzi wake wakamfuata. Walipofika huko, akaambia wanafunzi wake, ombeni msiingie katika majaribu. Akajitenga nao na kama umbali wa kutupa jiwe, akapiga magoti akaomba akisema, Baba, kama mapenzi yako Baba, kama ni mapenzi yako niondolee kikombe hiki, lakini si kama ninavyopenda, bali mapenzi yako yatendeke. Malaika akatoka mbinguni akamtokea akamtia nguvu. Naye akiwa katika maumivu makuu akaomba kwa bidii, nalo jasho lake likakuwa kama matone ya damu yakadondoka ardhini. Ni neno la Bwana. Amina.
Amen.
Msalimu mwenzako mwambie asubuhi njema tena, Mungu akutendee mema mheshimiwa. Asubuhi njema ya baraka, Mungu akutendee mema mheshimiwa. Tutaka Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru Mungu tangu jana tumeachana, tunashukuru tena kwa uzima ambayo Mungu ametupa kama zawadi siku ya leo. Ni zawadi kabisa kutoka mbinguni, sababu kuna wengi wametoweka. Warembo wenye akili, wenye pesa, wenye mali wameacha hii dunia ambayo tunakuwa ndani yake. Lakini sisi ni neema, ni zawadi kutoka mbinguni kabisa. Maana hata andiko inasema kuishi ni neema, lakini kufa ni kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Hivi tuko na somo yetu, hatutarudilia tena jana, sababu tuko na muda ambao tunakwenda haraka sana. Juu ya leo, jana watu walishinda hapa, tuweze kuacha watu waende tena kwenye kazi. Hivi tunaongea tu neno kwa ufupi na baadaye tuone jinsi tunachangamkia tena maisha. Amen, amen. Somo yetu katika asubuhi ya leo inasema jaribu lisikutoshe kwenye mlima wa Bwana. Jaribu lisikutoshe kwenye uwepo. Sababu tulisema mlima ni nafasi ambapo mtu amechagua kuomba. Inaweza kuwa chumbani ni mlima, inaweza kuwa ndani ya jangwa ni mlima, inaweza kuwa ndani ya pori ni mlima. Ni mahali ambapo umeandaa mazingira mazuri matulivu kwa ajili ya kuzungumza na Mungu. Haleluya. Alafu tulisema mlima ni pia ni moyo uliotakaswa, ni moyo ulionyenyekea, ni moyo ambao uliokubali kutubu dhambi, unaomwabudu Bwana katika roho na kweli. Ile inaitwa mlima. Sababu Yesu alisema na mwanamke Msamaria, saa imefika mwanamke ambayo waabudu wa kweli hawataniabudu tena kwenye milima, wataniabudu katika roho na kweli. Make ina maana kama ukimwabudu Bwana katika roho na kweli, umeandaa mlima ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Alafu angalia mazingira ya moyo wako. Kama moyo wako haujatulia mbele ya Mungu, na neno kutulia ina maana umejitenga na dhambi, umejitenga na susi, umejitenga na mzozo, umejitenga na kila kitu kyote. Hapo umeandaa moyo wako kama mlima wa kuabudu Bwana. Haleluya. Alafu jaribu lisikutoshe kwenye mlima wa Bwana, lisikutoshe kwenye uwepo wa Bwana. Kuna wengi wameacha imani sababu ya vipindi vya majaribu. Kuna wengi wameendea wachawi sababu ya majaribu. Kuna wengi wamechoka kuomba sababu ya majaribu. Kuna wengi wamechoka kumtumikia Mungu sababu walikutanana na majaribu. Ukimuuliza anasema, dada, kwa nini leo hauna roho ya kuomba? Hauingie kanisa? Anasema, kwenye tulianza ombea ni wapi? Amechoka. Haleluya.
Niseme hivi, jaribu ni nini sasa? Jaribu ni mtihani. Nimesema jaribu ni nini? Tuende pale, ndakuwa nasema kapili nione kama mmekakamata. Jaribu ni mtihani. Jaribu ni kipimo cha imani. Jaribu ni nini tena?
Kipimo cha imani.
Jaribu ni mtihani. Jaribu ni kipimo cha imani. Maki kuna mara jaribu inaweza kuja. Mungu anapima imani yako kama inaendelea namna gani mbele zake. Je, unamwamini sababu amekupa? Je, unamwamini sababu uko na amani? Je, unamwamini sababu hauyafikia ndani ya kipindi cha mateso? Imani yako iko kwenye balasi. Imani yako inasimama kwenye wanapima kwanza. Haleluya. Nimesema jaribu nini?
Kipimo cha imani, mtihani.
Twende sasa. Au ni hali ngumu ambayo mtu anayopitia pasipo yeye kutarajia. Hakuna mtu mwenye atenepanga projet ya majaribu. Lakini ni maimprevi. Unajipanga kusema tangia leo na mimi ninaoana na huyu. Lakini hauwezi panga mutasa munyumba yako. Lakini unashangalaka imprévu natoke. Jaribu ni kitu ambacho haukupangia. Niseme neno la mwisho. Jaribu ni kupima uwezo wako. Jaribu ni kupima uvumilivu wako. Jaribu ni kupima uaminifu wako mbele za Mungu. Hata huko katika majaribu, kama ni muda ya ibada, uaminifu wako na Mungu utaonekana kwa zile saa. Hautakuwa sisi nakulamkia macho njoo cha wapi? Utakuwa. Haleluya. Jaribu ni mtihani. Jaribu ni kipimo cha imani. Jaribu ni hali ngumu mtu anayopitia. Jaribu ni kitu ambacho haukutayarisha, haukupangilia. Jaribu ni kupima uvumilivu, uwezo wako, uvumilivu wako, imani yako. Ile yote iko muneno jaribu. Jaribu inazala vile vyote. Sasa tuendelee hivi. Kiroho, haya maneno yanaongea kwa namna ya kimwili, lakini sasa jaribu kiroho ni vishawishi vinavyokulenga ili kukutosha kwenye malengo ya imani. Kiroho, kila jaribu inasukumwa kiroho ili kulenga uaminifu wa malengo yako, na kitu ya pili, kiwango cha imani, kiwango cha upako. Sababu neno la Mungu linasema Mungu hawezi kumjaribu mtu kupitia kadiri anavyoweza. Make kadiri jinsi nguvu zako za imani unavyopanda, kadiri jinsi unavyotamani kuupanda kiroho, na njo vile malengo ya jaribu yako itakuya ile kiwango. Ukikuwa naambia Mungu, Baba ninaomba uniinue. Sasa ukishapiga magoti, Baba uniinue, nitembee juu ya wachawi. Wachawi nao wanatafuta, wanasema alishatupita hako. Mutafute zengine saba zenye ziko na nguvu kuliko sisi, zinapandisha tena moto kuliko pale. Sasa unasema Baba unaniuia nini? Na Mungu anasema si wewe ulisema nikuinue. Ukiuza moto, si ulikuwa huko kwako, Baba nipe moto. Cela veut dire unaanza mihali na barulage, unaanza mihali na bashoferi, unaanza mihali na bamekanisie. Lakini sio ulikuwa hauna, basi ulikuwa nenda uende kureparation wapi? Naye sasa mama Bersi na malift umepita kushirani. Sema atsukire romoto shachitu salimia. Lakini sasa ulikuwa unatembea mumigulu. Haukukuwa na mihali nao. Wabiricheyo, hey, unaenda.
Ukiinua mikono yako unasema Baba nibariki na ndoa, make jua kama unatafuta mihali na bademai na babelmer shalinyikaribisaya shalimbokobiwe tena, kisha pale kuinuliwa yako unashindwa kuelewa kiwango. Ukishasema Baba nipe kazi, maka unaanza deja mihali na watu babetasi. Tunaelewa? Unaona gisi kuko vingine tunalalamikaka na hatuya hiyo venye tuko naomba. Baba na mie nipe bunyumba, Baba nipe bunyumba. Sasa atakuwa naenda kusema uti ubu nyumba ningelishoka hata ningelibakia kwenu. Anza bakia kwenu sasa. Unatafuta kutawaliwa. Sasa ukipenda unalamuka unakia kumaombi, lakini sasa yenyewe utaolewa. Kujideplacer depa ilibidi uite. Alo. Nini akose tutaenda kupriere siku ya fulani, tutaenda kumkutano ati echo senere kucho. Baki hapana. Rino maxida biri vya maneno. Unabaki? Unabakia. Na ukaenda kwa moyo wa nguvu. Kama tu profeti akipata neema kuingia kusinga, anasema kuna waasi hapa. Haleluya. Ngoja niende baba. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia inasema nini? Heri mtu yule anayestahimili majaribu, akisha kuishinda atapokea taji. Maki kuna mtu unaweza kuwa ndani ya jaribu, lakini jaribu inakushinda. Unaweza kuwa ndani ya mapito, lakini yale mapito inakushinda. Tena niseme neno lingine, unaweza kuwa ndani ya jaribu, unaonekana kama uliishinda, kumbe mbingu haione jinsi ulishinda. Sababu kuna watu wengine wanakuwa na jaribu ya mtasa, sie tunamuombea, kumbe iko natorokea kwa wachawi, wachawi ndio walimupa mtoto. Kuna watu wengine tuliwaombea, pengine anaona maombi inakuwa na retard, anakimbia kwa balozi, wanamupa irizi, sie tunaomba naye, tunawaza Mungu ametenda, kumbe solution yake ilitoka kumangiona. Sie tunaona kama alishinda jaribu. Kuna mwingine anaweza shinda jaribu, akishagombana anachambana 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 anachambana, aseme njoo vile dada nilienda bambilili, yeye anarudia maneno nilibambilili. Mekumbe yeye alienda fanya nini? Anaenda chambana. Sasa anasema nilishinda jaribu, mpaka ile jaribu nikaishinda, nikaishinda mama. Wewe ulichambana na ulitakatishana. Bwana Yesu asifiwe. Inaonyesha kama heri mtu yule anayestahimili majaribu, akisha kuishinda atapokea taji. Haleluya. Mtu ambaye anastahimili majaribu, kustahimili njo kusema nini? Mulugha ya Kinande kama sikupata neema ya kugusa version ya Kinande. Kustahimili. Lugha ya Kinande sijui kama mwayate naipata. Ni Jacques 1:12. Usikilize kwanza. Heri mtu yule anayestahimili. Ili ngali Swahili ya nguvu kusi. Majaribu akisha kuishinda atapokea taji. Maana kuna vitu vingine unaweza dumu mjaribu na dumu mjaribu miaka miaka miaka, lakini kama hauishindi. Kuna wengine wanaweza ganga na jaribu, anaganga na jaribu, anaganga na jaribu, anaganga na jaribu. Mejaribu inamshinda na anataka karibia mwisho. Anaviangusha na vituda. Sikiliza, inasema nini baba?
Obutseme buli n'omundu oyukashika omwirengwako.
Obutseme buli n'omundu Oyakasika. Majaribu inakusukuma, inakuinamisha, lakini wewe hawatakuangusha. Kuna muda mwingine unakuta magumu inakuinamisha, Inakukokota. Tuko na maisha ya milonge. Pepo inaweza kuya, wuu, unakuta milonge ishaenda hivi. Ile unakubali kushuka. Mumagumu, kubali kushuka. Shuka kimaombi, shuka katika kusoma neno, shuka katika kumhitaji Mungu. Tena kutakucha ingine uwezo inakunyangula tena inakurudisha pale. Ina maana kinywa chako kisiongee mingi wakati uko ndani ya magumu. Kuna muda mwingine watu watatukunguta. Tuko miti ya matunda yenye banatupia majiwe, banakunguta ini bakana sukasuka ye miti ya shohembe. Miti naangusha matunda, bakupigako miti, bakupigako majiwe, lakini nabaangushia matunda, lakini muti inabakia tu pa. Tena nasema ati mumenipiga, mumenitiako vidonda, mumenikatakata na mayani. Tena mwezi kesho mungoi mvula saa itanyesha. Tena nina baonesha maua, nina baletea tena matunda. Haleluya.
Amen.
Ndio maana kila mtu iwasika obutseme buliokoyo akasika.
Omwirengwako kusangwa amabitoka.
Omwirengwako neruwasika Kusangwa amabitoka kundi haneritoka neriremwa. Haleluya. Haneritoka kanina uwaira uti iwalemwa. Watakao rejea mwaka kutse wabya wa kwanza kubale wenye walioshindwa. Na mbinguni naonaka ba mingi benye balishaka rejea mwaka. Sasa chenye kinakokotaka atasi yangu ni hii. Sasa tunakuwa tuombe Bwana tuinue, Baba niinue na mimi, Baba niinue na mimi, kuliko kujitayarisha kwa vita ya kuinuliwa. Nisogee mbele. Niseme kuna aina tatu yenye naletaka majaribu. Kuna njia tatu yenye naletaka majaribu. Njia ya kwanza ni jaribu yenye inatokana na mtu ye peke ndio anajijaribu. Na Biblia inasema nini? Na hii jaribu mtu anajijaribu kwa kulingana na tamaa yake mwenyewe. Sa tamaa yako inakuwa, ukisha kuwa na tamaa ya pesa, unapenda uvale kuliko kiwezo wako, unapenda upate kuliko nivo ya kazi yako, tutasikia tu ulishenda loga. Ndio maana kitabu ya Timotheo wa kwanza sura yake ya 6 na mstari wake wa 9 mpaka 10 inasema kuna wengi sababu ya kupenda pesa wameikana imani. Shina moja na sina ya mabaya yote ni kuipenda pesa. Hakuna mwenye haipendi, lakini kuko watu wengine biko pre waue juu wapate pesa. Kuko wengi biko pre kwenda kamata bunduki bakamate basimame mumanjia juu bakamate pesa. Kuko watu wenye biko pre wafunge kazi za wengine mumungine kusudi wao wapate. Kuna watu wengine biko pre waitike batese bunyumba bwa mwingine kusudi yao wapate. Anaitika natandikia bwanako akuwa nalala mshambre yake ama munyumba yake na bibi mwingine ili we apate. Na ule baba yenjo siposoro wake anaitika kulumishe roho na yeye na amepata. Na hii tamaa imesababishwa na kila mtu mwenye anapenda kushingiza mu maneno mbalimbali. Jambo la pili lenye inaleta mwa ile tamaa ni shetani anapendaka shawishi sana mawazo yetu ili alete majaribu. Ndio maana kila siku ombea akili yako, ombea ufahamu wako, sababu shetani ana njama za kutendea ile. Haleluya. Ukisikia Yakobo 1:14-16 nasema Mungu hawezi kumjaribu mtu, lakini mtu hujaribiwa kulingana na kutaka kwake na tamaa yake mwenyewe. Kutokana na ile tamaa.
Na pale pale njo kwenye shetani analeteaka malengo. Shetani akiona unapendaka banamuke, atakusogeshea banamuke sababu njo anajua mtego wenye takuweza. Haezi kusukumia ba mekanisie, basi utabafanya nini? Shetani akiona unaongea sana, anakusogeshea karibu ya bamama juu wenjo ukwe naongea. Banakuwa nasema kandishali na hikano basi tukindiseka kandi hikano. Na mara muna wanaleta Roma ya kweli na ya bongo na ya nini? Sababu njo hali yako. Na watu wote sasa wanasema oyo akabu wa mabe. Ubie watu wanaenda kusambisha ku polisi. Mama hivi ulivisema juu ya nini? Chenye china kutesa kuchina kufikisha ku polisi ni nini? Ni tamaa yako. Niseme kitu ya pili. Jaribu, njia ya pili yenye inaleta majaribu ni jaribu kutokana na shetani. Shetani tu yeye peke anaamua. Baba, nisomee hii andiko, sitapita pale. Ila andiko linifurahisha. Kitabu cha Waebrania sura yake ya 10 na mstari wake wa 32 mpaka 31. Ni majaribu yenye inatokana na shetani. Haleluya. Hata mnaninyamaza. Haleluya. Shetani tu anaona. Shetani analeta majaribu kwa nini? Shetani anafuatilia kitu kimoja. Wakati umefanya engagement na Mungu, umeamua kutumikia Mungu, shetani anapangaka majaribu ili akutoshe mwa ile lengo. Sababu tulisema majaribu ni kutoa mtu kwenye malengo ya imani. Haleluya. Si mu introduction yetu tulisema vile majaribu ni malengo inayolenga msimamo wetu, tutoke kwenye msimamo, tutoke kwenye kiwango cha maombi. Ulikuwa na zoea kuomba, unakuta Bwana anasimama kama mlima. Wewe usione ile mlima, shetani anaangalia daraja yenyewe ulipanda. Watoto wanakuinukia, maisha inakuinukia, jamaa inajitenga na wewe, watu wanakukatala na hakuna chenye ulifanya. Unakosa mwenyewe unawanukia, unakosa mwenyewe hauna harufu mzuri mbele yao. Dada, unaweza kuta watu wanakunyamaza. Ile yote ni malengo ya msimamo uko nayo, meni vituko vyenye shetani anatuma. Angalia Ayubu, nianze kwanza na Ayubu baba yetu. Biblia inasema mbingu inasoha. Olubuli lwasoha oko Ayubu iyini anikero mwiwe n'abana biwe na bindu biwe bien. Nero olubuli lwasoha mbu ye Ayubu akwikiririe bure. Kundi ebindu byo sitwata bitulako. Sitwata pikana abana biwe. Sitwata tulano kosongombe. Sitwata tulano kochi. Mungu akasema Ayubu haiko vile. Haleluya. Mbinguni na kujua ye, pima uliza mwingine, mbinguni na kujua ye mu majaribu yako. Kajaribu kadogo. Aye, aye, aye. Mungu hahitaji malalamiko. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema shetani akatumwa akamwambia enda piga. Wa kwanza anakuya, baba nilikuwa niko nachunga kondoo. Moto ilitoka mbinguni na Wakaldea wakakuya wakauaua wengine. Mie peke nimesalia. Biblia inasema na mwingine hayamaliza, na mwingine akatokea, na mwingine hayatokea. Uaminifu wa Ayubu ingali tu pale pale. Ile majaribu inakuya inalenga kutosha Ayubu muwepo. Ayubu atoke kwenye utakatifu. Ayubu atoke aongee ongee. Chenye Ayubu alitafuta, chenye shetani alitafuta, atamutukana. Shetani saliona gisi ya mubitu hawezekani. Anakia chomokea na mubibi. Alichomokea kwanza magonjwa ya mwili. Mtu anaota kwa vivimba vya kutosha mai. Tajiri mwenye iko renome. Sasa ukiekuta aanze toka komai mubidonda. Na mpaka bibi anamutosha munyumba, anaenda mutia mukanyumba. Anakuwa anajipalula mkigai juu hawezi kia mswanye, mwili iko natoka kwa harufu ya kushishi ya kufika nivo gani. Mpaka bibi anakuwa anafika mula anamwambia Ayubu, lakini ni nini? Sutukane tu Mungu ukufe. Lakini sikiliza neno la mtu ambaye iko na imani, anaelewa jaribu yake inatokana na nini. Nimtukane Mungu kusudi nimfanyie dhambi. Nilikuyaka bure na nitarudia bure.
Bwana alinipa na tena ye peke amefanya nini? Ametoa. Jina lake lifanye nini? Libarikiwe. We unabariki jina la Mungu wakati gani? Wakati yenyewe ulikuwa na sashe. Yesu ni wimbo wa roho yangu. Pale uko na kalanga. Nitamusifu hata mile sitatoka kaumu na nitamuona. Siku yenyewe ulikonde ku dolari. Haleluya. Haleluya. Yesu ko mwema. Ime. Ime. Pale lugha inakuja. Lakini unabakia mchana kutwa na jirani hakukuuliza habari na wakuuliza vitu vyako, unasema Mungu, nililogwa, nilitupiwa na nani? Unaanza tafuta mihali. Akose na shanga maneno akishanifuata. Na dema yangu alinisemea siku fulani. Vile vyote ni kushindwa. Ayubu akasema jina la Bwana libarikiwe. Sikiliza sasa kitabu ya Waebrania. Inasema nini? Waebrania ile 10. 10 33. 32 33. 10 32 33. Usikie pale jinsi kuko maneno ya watu wajasiri.
Lakini kumbukeni siku za kwanza.
Sasa sikiliza. Unajua nimesema hivi, majaribu ya pili yenyewe inatokana na shetani, inatokana na engagement ya mtu wakati umeokoka. Sababu wakati unapookoka unakuwa umeanza vita pamoja na nani? Na shetani. Ulikuwa unapata babwana babure banakuhonga, lakini sasa unafunga mkaba. Deja umeokoa zile nafsi zenye zingelikufuata. Na we baba sasa unaokoka, unapunguza kubusherati. Shetani anaonaka majaribu aisukume. Sasa anasema lakini
Lakini kumbukeni siku za kwanza.
Lakini kumbukeni siku za ngapi?
Za kwanza.
Za kwanza.
Nyuma ya kutiwa nuru.
Wakati mulipoamini Kristo mulitiwa nuru.
Mulivumilia mashindano makubwa ya mateso.
Banduku, muimani yetu muko mashindano yenye shetani anasukumaka seme dema enda umutukane, dema enda umuseme, dada enda musema, dada enda mupiganisha, we papa enda kopere ule fie. Hizi siku iko piaka, hana za mafuta, enda mukopere. Unaona dada, mwa hii kazi kusudi upate kazi, inaomba tu na we ujifunze kama kusudi nikupe kazi, unaona nikufai. Jiongeze. Unatumika mkambuni quelque part, bosi wako hakuelewe. Kenya anatafuta ni kusudi tu ukue abala yake. Siku yenyewe utakuwa abala yake na amani inaanza. Lakini gisu uko na kataliko na kupima, anakutumia bonjour chérie na una nyamazo useme vile siwezi ingia mwapi, na njoo mwanzo ya vita. Alafu unakuta siku yenyewe utamuitika tu na dossier inaisha. Mihali inaisha sababu shetani naye anajua kama umeshindwa mashindano. Mama, vita yenyewe unapitia, tuko mu mashindano. Nani atakuwa wa kwanza kushindwa? Nani atakuwa wa kwanza kuweza? Angalia jaribu yako, umeshinda, umeshindwa. Aseme tangu ile siku mulipoamini, mulipotiwa nuru, muna mashindano makubwa. Tuko na shindana usiku na mchana. Mchana alikuponyoka mkazi, anakia kutokea kwa watoto. Tuko na shindana tu. Tunaponyoka watoto, unaenda lala, anakutokea na mndoto. Anakuacha, anakutokea pale asubuhi, anakutokea na munjia huko naenda. Banduku shetani, Biblia inasema alipomaliza majaribu yake yote akaacha Yesu. Ona kumulima. Imeandikwa. Geuza. Lakini Yesu akasema imeandikwa. Kenye kitatusaidia kushindana ni neno la Mungu ndani yetu.
Ndio.
Usikuwe na morale ya watu. Kuwa na neno. Neno ikusimike. Neno ikupatie bunyumba. Neno ikupatie kuchunga bunyumba. Neno ikupatie nguvu ya kuchunga watoto. Me ukibachunga tu mu morale, watamaliza morale yako, banakumaliza kwa akili. Aba bebe kona lamuka mudogo wa 3 ziko naweza kutachi. Nawe wadiza hauko naweza kutachi. Unatia mosema mtoto tu iko nona hivi, anaitosha mo yeye peke na hukumfundisha. Me babake hata umfundishe mara tatu tu, ona, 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 anaishinda. Lakini mtoto unakutaka tu anafanya hivi, anaiona hivi, Anatache. Alafu ukisema utababeba muakili pasipo neno la Mungu kukusaidia kutulia, kubabeba, utakufa mbele ya wakati na mbinguni haiyakupa invitation ya kwenda. Ukibeba Bwana muroho, kuna vitu vingine vyenye unaona anakufanyia mpaka unakosa usingizi, unasema huyu tu njo mwenye alikuwa analalamika ati haya niona kama haya niona na haya pata usingizi, njoo huyu tu. Unamuona, unakumbuka migulu kisi alikuwa anapita kwenu, unamuka kule Chibatama, Denise, Denise, wasi sinyale nani, hehe hehe, njoo huyu vyenye ananifanyia leo. Ukimubeba muroho utastuka, unapooza, mkono inapengema, midomo itapengema, kisha mbingu inakudharau, inasema uliweka mtu kuna nafasi yangu. Mungu alisema mkila kitu niweke ama wa kwanza. Uliweka magumu yako ya kwanza kuliko mimi, na njoo itakusumbua. Unaweka dema yako muroho, unaweka shangazi yako, unaweka mkazi, na kila kitu chenye wewe unakamatililia sana na chenye unapenda sana kuliko Mungu. Shetani njoo anapenda kabisa. Ukapenda watoto, watoto wangu, oh, mezafa, mezafa. Na shetani naye anakuwa anajua ati, maana nikigusa hapa watoto ndakuwa nimegusa roho yake. Kazi yangu, kazi yangu. Mungu kazi. Shetani tena ye hagusake kwenye hakutakulumiza. Anagusaka kwenye wewe unapenda kusudi asikie ke na wewe amekukwaza. Basi akaenda kupigia muviato na wewe hauhangaikie viato, utaona ile ni jaribu. Sana bwanangu, bwanangu, bwanangu. Na anasema bwana. Sikia tu bwana kiburi ba. Lakini baba Françoise, ni nini au juste bwanangu ni nini? Unatia kwanza na mafoto zote za mariage. Na mnakamatana hivi, mnakamatana. Nero obutsafu bukasha bwiroko nje. Nabire ko ni tuli mwanamke mpumbafu. Chasikale kina byani kaucherehi. Wewe unaweza tunataka hubiri neno. Kumbe bwa yenyewe ulifanya vinageuka chuki. Sasa shetani asho ukipe roho ya mtu. Kuna majaribu mengine yanatokana na ile shetani anasukuma juu yetu ili atutoshe tu mulengo. Chenye iko nacho ni mpaka tu uchafuke, roho yako ishindi kuna piga mo ku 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 ku. Na njoo shetani anasema ati ba ba, hauna tena dimension ya maombi. Utakuwa na saa unatapiga magoti, unakumbuka kisi kwanza wale kuchamba, unakumbuka hautapanda kimaombi. Deja pale asha kuweza, asha kuweka bati. Lengo yake kubwa ni kukutosha muimani. Hatafute chingine, hatafute manguo, hatafute sura, ni kutosha ile utakatifu ipunguke ndani yako. Anasema ninajua mwisho tangu mulipopata nuru muna mashindano makubwa, tuliomo mashindano na sai muvile roho tunaenda shindana. Unakuta mkilia huko na kuya kwa uzuri wa kitu, dada kiauza atitai ushakusa unanikazanisha vitu vyako. Nilikuwa ubi anakuona tu hivi anakubeula. Tuko mashindano tibadigisu mama naniona. Ubi kuna kuya mwingine ni mkilia wa mihali na we hachiko bie, hachiko bie. Sasa si unaona bia bie supite. Ati kama unakatalia vitu vyako subakiane na vyako sisi klierwa, klierwa. Ulikuya kwangu majaribu. Asante Yesu. Jambo la tatu, njia ya tatu yenye shetani anatumia, njia ya tatu yenye majaribu inakuya ndani yake, pardon, ni majaribu ambayo Mungu anaamuru kwa kupima imani yetu kama tunampenda. Angalia kitabu kia Mwanzo, Mwanzo 22. Biblia inasema Mungu anaambia Abrahamu, Kamata mtoto wako Isaka. Bwana, na Biblia inasema Bwana akamjaribu Abrahamu. Kamata. Kamata. Abrahamu naye kulingana na upendo wake kwa Mungu hakuregrete gisi mtoto ni wake wa mwisho, hakuregrete gisi ni wa mzee, double menopause. Sasa Mungu anakuambia pana. Abrahamu ninajiulizaka sasa alikuwa anapanda na ule mtoto kumlima. Biblia inasema bien Mungu alimjaribu Abrahamu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu akamjaribu Abrahamu. Kuna vitu vingine vinaweza kuya kwako. Mungu anaona unalalamika ati si niko naona kama ananipenda. Sasa unashindia, Mungu, haya hivi vyote katika maisha yangu kila siku mimi umeniumbia machozi. Ninakutafuta kwa nini? Si mimi niko naona kama utanitukuza hata na mubile. Na mubile vyote utasimama kwenda ombea wagonjwa. Utasimama unaenda lamkia kupermanence. Sina lengo ingine, niko naona kama tu pamoja na ile magumu uko na uwezo ya kusimama kunitangaza. Pamoja na ile jaribu uko na uwezo ya kusimama kuomba. Na ile inaonyesha upendo wetu kwa Mungu. Pamoja na ile jaribu haitakuzuia kutokutoa sadaka na moja ya kumi na kusaidia wengine. Na kusaidia wengine njoo ya wapi? Wema ni kumanyoko. Tuliwasaidia wangapi hawakutulipa mema? Kumbe lengo ya Mungu ni kuona uaminifu wako. Zaburi 5, sa 11. Zaburi 11 5. Na Mathayo 24:13 inasema avumiliaye mpaka mwisho ni yeye atakayeokoka. Hii Zaburi 11:5 inasema nini? Bwana huwajaribu wenye haki, lakini pamoja na zile jaribu Mungu atawatendea. Bwana huwajaribu wenye haki. Mungu anapimaka. Enda mumupime. Haleluya. Acha niseme ahadi ya Mungu kuhusu majaribu yetu. Unajua neno la Mungu linasema mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana atamuokoa naye. Chenye kitakuwezesha kutembea bie na Mungu, usifikirie jaribu yenyewe uko nayo ni yako milele. Ikuwe butasa haiko yako milele. Kuko siku Mungu atakupumzisha na kuambia nawe cheka. Kusudi andiko alilolisema ndani ya Biblia, yule aliyekuwa tasa alimfanya mama wa watoto. Ile andiko litimilike. Kusudi ili andiko litimilike inaomba kukuwe batasa. Sasa kusudi abatoshe mubutasa, useme banduku niko na duza sia zalaka, venta sia zalaka, tranta sia zalaka, lakini ile tranta haiwezi zuia Mungu kusema nashindwa kukupatia mtoto. Mungu ni Mungu mwenye uwezo wote. Mungu ni mwenye akiamua kubariki anabariki, akiamua kufungua anafungua. Ahadi ya kwanza iko mkitabu ya 1 Corinthiens 10:13. Inasema jaribu halikuwapata lisipokuwa kawaida kwa watu wote. Usifikiri mumagumu wenjo uko wa kwanza kujaribiwa. Kuna wengine walijaribiwa kulingana na wewe, sawa sawa na wewe walishinda. Kuna wengine walijaribiwa zaidi yako walishindwa. Kama ni jaribu ya watoto, wengine walikufisha watoto, wangali wanasimama mbele ya Mungu. Kama ni kukosa Bwana, kuko wenyewe walivumilia hawakupata babwana, walitumikia Mungu. Bwanake Dorika mu Biblia ni nani? Alo. Papa Modeste, nina kuaminia kiso unasoma Biblia kuliko mimi. Bwanake Dorika ni nani? Mamangu. Na wewe kosa unagusaka kumilondo. Bwanake Dorika ni nani? Sasa ukibakia humu unawaza kama tu kupata Bwana njo kupata ufalme wa mbinguni. Uliza wenyewe walishaolewa na wenyewe biko nataka watoke. Bana kuambia dada ni heri hata ubakie kwenu dado. Na mie ta omwana mimi nimepita mwile voile na wewe si unaona ile voile, unajua conditions za voile. Unajua mzigo ya voile.
Tena chenye ninafurahia maombi inani ndoa iko na matata njoi. Na nyesi sio kama mnapata ufunuo. Ushakona mtu hayasoma anaanza pata diploma. Masomo ya wapi? Lakini ndoa hayo wanaanza kupa certificate ya ushindi, lakini na hauingia mu masomo. Hamuoni ile ufunuo? Tunakuambia tu Nairobi huya hando muti mango muko. Me certificat de mariage njoi. Naona ikamatisha. Baada ya kushinda hiyo watapewa cheti. Nyote mnacheka na cheti. Diploma unaipata na hauingia mu première année. Sini lubanza. Wapi kumasomo? Masomo njo inakalifia ka diplome. Lakini masomo ya ndoa hayo tunaanza kupa diplome na hauyaingia mundoa. Sasa njoo unasikia kama mwingine, mama sikujua hivi. Alikuwa anazituma saa yote biko kumoto, tutatoka leo, tutatoka leo. Acha sukula Denise, tutatoka leo, tutatoka leo. Ile ni matangazo, nyimbo za wokovu mwanzo wa ibada. Ibada bado. Anza ano. Pika naye senga. Akunyamaze kwanza bakwabo bamufike. Tangia asubuhi hata kusalimia. Kisha pale unabakia pale unakosa mama, mimi niko nakosa kama yule mwanamke alitokaka tu kwa Mungu. Alitokaka kwa nani? Sauli mchaguaka uliulizaka asema ulitokaka kwa nani? Ah, kosi haiko mbavu yangu, haiko mbavu yangu. Wewe uko na mbavu ya chiboko na iko na mbavu ya nguruwe. Mna mbavu gani kwanza? Wewe uko na mbavu gani? Haleluya. Njoo kwenye kuko magumu pale. Mtu anaenda pata cheti na haingia mu masomo. Na unacheka. Mucheke. Watu sasa kama taka mucheke. Munaenda kweta civile. Mucheke. Huyu ni wangu katika raha na katika shida. Ona sasa divorce njoo zapata gani leo? Sasa nenda ingia masomo. Inakuwa matematiki. Na wanabakia tu na matematiki. Wanabakia na matematiki. Niwape tena neno ingine ya ufunuo kuhusu ndoa. Ndoa iko na letre ngapi? Ile neno ndoa. Kata. Ni N D O A. Toshako N inabakia. Ndoa za wengi zina madoa. Banaishi tu ndoa ni madoa. Toshako D. Oh, ah. Ni kushangala ndoa za wengi, wengine wakishashangala. Ah. Oh. Oh. Toshako A. Ani O. Toshako O. Wengine washabakia tu A. Kobole botia. A. Ndio maana mwingine akasema kuna ndoa na ndoano. Ndoa za wengi zimebaki ndoano. Acha nisogee mbio mbio ta. Leo mnaenda kukazi badi mwende changamkia maisha. Bwana Yesu asifiwe. Ukijibebesha ile mihali ukizania ni yako. Ndio maana nasema jaribu alikuwapata watu sipokuwa kawaida ya watu wote. Ni watu wote. Mama kama uko na jaribu ya Bwana, kuko na mwenyiko naye. Lakini yeye anavumilia na ule Bwana. Na wengine wanamwambia sutoke niende wapi? Ni msalaba yangu. Nitashika vema msalaba. Nikimtazama asiyeuchukua msalaba wake na kumfuata hanistahili. Wewe unataka mtu abebe msalaba wako wapi? Ndio maana na Yesu sasa tulisoma andiko, alipenda watu wamsaidie kumaombi. Iko mchipindi kigumu. Sasa anataka nabo Petro nabo waingie mu maombi. Petro wakasema hii haiko kope yetu. Acha sie tulale. Yesu anakuya anasema Petro, Hamukukesha hata na mimi hata saa moja. Wanalamuka lamuka wanafanya tu hivi. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tena Yesu anarudia. Anakuya mara ya pili tena anakuta Petro tena mushalala. Petro anasema tai tuko na wewe vita gani? Tena analamuka katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Unajua mtu mwenyewe analala muveye, sasa mnamulamushaka. Anakuwa anataka kamate vitesse ya gisi alikuwa na wazia gisi ilikuwa, kumbe namshafika na kuchengine chipindi. Kama mlikuwa nakemea katika jina la Yesu, kumbe nyewe mshapita kukemea. Sasa usingizi mnakia mlamsha katika jina la Yesu, katika jina. Wewe tushapita na kuchile chipindi zamani. Na Robo Petro nao walikuwa nasisimuka vile. Mungu na Yesu naye na nabajua gisi na abo turu yabo iko. Siku batamutiaka mugereza, siku batabatia ba Paulo na Sila mugereza, bataomba usiku mzima. Haleluya. Ye Petro one cha ajabu, alikuwa anashinda munani mubahari usiku mzima na iko naloba samaki, lakini Yesu anamlomba saha moya inamshinda. Kuko watu wenye biko na courage muzambi, muzambi hapa sensibilisation ya chipema iko tayari, lakini kutangaza Yesu inamshinda. Sensibiliser watu ke tuko na prière, tuko na mwalimu, kia uende fuata, inamshinda. Lakini chikikuwa chipema cha mariage mkartie, batai mwalimu aula kumbe chiro chetu angara. Anasensibiliser uko Petro. Kupombe mama. Watu biko muwe, ye, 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 na batango abawendo siwezi imbia hapa kwa madhabahu yetu. Sisika sheri moke, sisika bouquet de rose mama, sisika liboke. Ile njo wakati ya botati. Na, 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 sheri bolingo nagakotikate. Oh, atune bolingo nganayo nganayo sheringa. Bunakuchia watu mokete. Lakini wakati ya maombi naona mtu tu anaingia mtu tu, mkishamaliza kuikala mtushukuru Mungu na mara moja mtu anaanza. Petro naye alilala akajua timia hii kwa mafere yangu. Yesu akarudia tena pour la deuxième fois, troisième fois akabakuta Petro tena mushalala badi mulale aseme na macho hapo Petro na imefika mwisho leo hapana uwezo wa kumubari. Mulale. Usibebeshe watu mihali yako, ni kipindi chako, ni majaribu yako. Kama uko nayo ni yako, usitake na sisi tukontribue kwayo, ni chako. Lakini sikiliza ahadi, anasema pamoja na lile jaribu ni Mungu ndio anatafungua njia. Hata jaribu ikuzingire, ikupeleke huku, ikurudishe hivi. Bwana, pamoja na ile jaribu kuko siku Mungu atambia ale funguka njia. Mwenye alifungula bahari ya Shamu akufungulie na we majaribu yako katika jina la Yesu. Mwenye alipasua njia apasue njia kwa jina la Yesu. Kile kenye kiko na kuzunguka Mungu apasue njia kwa jina la Yesu. Kitu ya pili, majaribu yako iko na mwisho. Ufunuo 2:10 anasema ninajua miaka siku zako. Bwana shetani atawatupa katika kifungo na siku 10 mtakuwa na mateso. Ile kusema siku 10 mtakuwa na mateso ina maana kadiri ya magumu yako iko na mwisho kwenye Mungu ashakaiweka. Siku yenye utafikaka pale na ile jaribu inatoka. Jaribu ni mgeni. Iko sawa sawa na mimi hata nigange hapa kuko siku mtanelaga. Baba yako vimeisha kwa madhabahu, enda kwako. Siwezi jituma tabia mzuri benye Mungu ananikulisha. Siwezi bakilia hapa. Na mtaona kama akili yangu isha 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 isha. Ndaenda. Njo vile jaribu iko. Jaribu ya utasa njo vile iko. Jaribu ya kukosa Bwana njo vile iko. Usijitie mumafikiri, usijibebe mumafikiri. Iko na mwisho. Mtakuwa na jaribu muda wa siku 10. Cela veut dire ile siku 10 Ufunuo inasema ni iko isaka kadirishiwa mipaka yake. Mungu anajua siku ya ile jaribu itaisha. Alors haiko yako, ni muda tu naye. Jambo lingine, jaribu, ahadi, tutapokea taji. Tulisikia heri anayestahimili majaribu, akisha kuishinda atafanya nini? Ile iko parmi maahadi zenye tuko nazo. Kila mtu mwenye, kama Mungu ataruhusu ukufie mwa ile jaribu, me kama ulishinda utapokea taji.
Sababu Bwana atapanguza machozi yale tuliyofanya nini? Tuliolia. Hauwezi panguzwa machozi na hukulia. Niseme neno la mwisho. Kinachohitajika kwenye majaribu yetu kwenye mlima wa Bwana ni kuomba nguvu kila wakati. Neno la Mungu linasema kwa ile verse yetu ya 22:43 ilisema malaika, wakati Yesu alikuwa naomba, anasema Baba, ikiwezekana kikombe hiki kinipitie. Banduku, mumagumu muko wakati yenyewe unajikuta nguvu inakuishia. Unakuta hata najisi ya kuomba inakupitia. Sasa ile maombi yenyewe uliombaka zamani na ile maombi yenyewe wengine viko na kuombea inakusutenir. Haleluya. Kuna muda mwingine kipindi unakuta hata na namna ya kuongea, unataomba machozi na shuka kama unashindwa kuimba. Sababu mwingine anasema kama mwenzenu akijaribiwa imba. Yesu alikufa kwa ajili ya uko unatafuta zile nguvu. Kama unaona hazikuye, nyamaza. Maombi yenyewe uliombaka inakuweka. Maombi ya watakatifu inakusutenir. Ndio maana Yesu alikuwa naomba namna ingine, ikiwezekana kikombe hiki kifanye nini? Eske mbinguni saa ilimtumaka ilimwambia ende ogopa kufa? Si alikuya na nakia kufia watu. Mbingu zikamtazama ikasema, hey, hey, naye ameogopa kukufa. Kifo chiko shere. Kifo kinaluma. Ndio maana tukiwa na kifo enda kupatia mwingine pole. Sababu ile magomu miguu yako kwenye unafika kwenye mwingine naye anaona nafarijika. Mwambie tu pole pole, mama pole pole. Hata ulikuta kilio chiko déclassé chiko amo masemi masemi na vita vita, we simama kwa upande ya pole. Hapana nero mwaka kwati kwanza tukana langirano mjirani wewe akabyanga kamu bwa kwa muhada. Unakia kwa jaribu jaribu. Kipindi kinachohitajika katika magumu yetu na katika jaribu, omba nguvu kila siku. Biblia inasema malaika akashuka akamtia nguvu. Ukikosewa nguvu utavituda, utatukana, utafanya vitu vyenye havistahili. Haleluya. Katika asubuhi ya leo, jaribu isikutoshe mpango wa Mungu. Jaribu isikutoshe muwepo wa Mungu. Jaribu isikutoshe mkiwango kwenye ulishapandia. Haleluya. Nimesema kama mambo matatu yanayoleta jaribu, njia tatu zenye jaribu inatokea: kutokana na tamaa yako, kutokana na shetani, na ingine ni wakati Mungu anaona kama uaminifu wetu na upendo wetu kwake. Nimesema juu ya ahadi ya Mungu kuhusu majaribu. Ahadi ya Mungu kuhusu majaribu, ya kwanza, jaribu haitabakia milele. Mungu atafungula njia. Jambo la pili, tutapokea taji. Jambo la tatu, jambo la pili ni maneno mbili tu. Ya tatu ni Mungu anajua mwisho wake. Na neno la tatu nimesema kinachohitajika kwenye majaribu yetu ni kuomba nguvu kwa Mungu. Na please, neno lingine yenyewe nilikuwa nimeacha Roho Mtakatifu na nisifia hapa sasa. Usikose kujikontakte na mwenzako wakati unajikuta uko ndani ya vita. Sogelea mwenzako mwenyewe unakuta iko zaidi yako kiroho. Sababu hata tuko hapa kila mtu anajua niveau spiritualite ya mwingine. Umwambie niwekee mikono frere. Mikono yako uniwekee, hizi siku najikuta nguvu napunguka. Sasa munaikala naye, munasoma naye, munaomba naye, kuna nguvu ingine utapewa kiroho. Mungu atubariki. Amina.